Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 27 Disemba, siku ya Jumatano, kanisa linapofanya sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Masomo yetu yatatoka katika vitabu vifuatavyo. Somo la kwanza litatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, na somo la Injili litatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 8. Ninaye kutolea tafakari hiyo ya neno la Mungu ni Padre Joseph Mwingira kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga. Somo letu linasema hivi: siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata. Akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Ndilo neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, katika somo letu tulilosoma hivi punde, tunatafakari wazo moja lililojitokeza kwa namna ya pekee, nalo ni Ukristo dhahiri ni maisha ya ndani. Ukristo dhahiri ni maisha ya ndani. Fumbo la umwilisho wa Bwana ulimwenguni lililenga na linalenga kubadili maisha ya ndani ya wanadamu. Binadamu ameitwa kutii na kudumu katika muungano na Mungu. Hilo si jambo la kawaida au jepesi. Ni jambo linalomtaka binadamu afanye mabadiliko ya ndani. Yeye mzima, yaani mwili na roho, atolee maisha yake kwa Mungu. Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili ambaye tunamsherekea leo, kwa kiasi kikubwa alitawaliwa na mwanga huo wa kimaisha. Kati ya watu walioishi katika karne ya kwanza, waliomjua Kristo na kujitahidi kumfuata kwa dhati na dhahiri, ni Mtakatifu Yohane Mtume. Maandiko matakatifu yanamtambulisha daima mtume huyu kama mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda. Kupendwa kwa Mtakatifu Yohane na Yesu kuna ashiria tunu za kimsingi ambazo Yesu alizibaini katika mtakatifu huyu katika hatua yake ya kwanza ya ufuasi, na jinsi alivyokuwa anakuwa taratibu katika kumfuata Kristu, na hata pale alipofikia hatua ya kukubali kufa kwa ajili ya Kristo. Utambulisho huu unagusa kiini cha maisha na wito aliouitikia kupokea na kukubali huyu Mtume Yohane. Mtume Yohane alimpokea Yesu dhahiri, yaani bila kugawika. Maisha yake ya nje na ndani yaliakisi mwito Aliyoitwa na akaufuata. Tunapotafakari leo juu ya Mtakatifu Yohane Mtume, tunafundishwa kuingia katika undani wa maisha yetu ya Kikristo, kuwa tayari kumdhihirisha Kristo toka ndani. Kwa njia hiyo, fumbo la umwilisho wa Kristo litakuwa limeleta mapinduzi ya pekee katika maisha yetu wanadamu. Hali halisi ya maisha ya ulimwengu wa leo, hali halisi ya watu wa leo ni watu ambao hawapendi kuzama zaidi katika kumfuata Kristo. Kwa hiyo Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili tunayemshangilia leo anakuwa kwetu kielelezo cha kubali kuacha malimwengu, cha kubali kutumika kwa ajili ya Injili. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu katika utimilifu wa neema yake atujalie neema ya kukubali kuwa kweli na mizizi katika yeye. Tumsifu Yesu Kristo.